Letu lina kichwa kinachosema kuangamiza wanyang'anyi wa hatima. Kuangamiza wanyang'anyi wa hatima. Frustrating robbers of destiny. Frustrating robbers of destiny. Tuende moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 10 mstari wa 30 hadi 37. Luka sura ile ya 10 mstari wa 30 hadi 37. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Mtu huyu akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Mstari wa 31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. 32. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampalisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Mstari 35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. 36. Uonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Mstari 37. Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Robbers of destiny. Wapendwa, maisha ni safari. Bwana apewe sifa. Maisha ni safari, lakini safari ambayo ina milima, ina mabonde, ina furaha, ina kicheko, ina huzuni, pia ina furaha. Maisha ni safari, lakini haijalishi ya kwamba safari yako ilikuwaje, lakini habari njema ni hii, bado safari inaendelea. Bwana apewe sifa. Bado safari inaendelea, licha aina safari ambayo umekuwa nayo, lakini bado safari inaendelea. Mtu huyu Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatoka Yeriko, Yerusalemu, sorry, anatoka Yerusalemu anaelekea Yeriko, anatoka Yerusalemu anaelekea Yeriko. Tafsiri ya Yerusalemu ni mji wa amani, the city of peace. Lakini Yeriko ni mji wa mwezi, the city of moon, mji wa mwezi. Kwa nini mji wa mwezi? Maanake ni mji ambao watu wake wanaabudu jua. Kumbuka ndio mji ambayo uliangushwa. Bwana apewe sifa. Joshua alipozunguka ule mji ulianguka. Kwa hivyo ni mji ambao watu wake walikuwa wanaabudu mwezi, lakini Yerusalemu ni mji wa amani. Mtu huyu anatoka Yerusalemu, mahali penye amani, mahali alipokuwa anaishi vizuri, akawa anaelekea Yeriko. Alipotoka Yerusalemu akapoteza amani aliyokuwa nayo.
Amani alikuwa nayo ikapotea. Wapendwa, nisikilize, ni bora hata kama una hela, lakini usipoteze amani ulionayo. Arudia tena, hata kama huna hela usipoteze amani ulionayo. Hata kama mwezi mzima hujanunua nguo mpya, usipoteze amani yako. Hata kama mwezi mzima hujala nyama, usipoteze amani yako. Kwa maana Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Yohana 16:33, Yesu mwenyewe anasema, duniani mnamo dhiki, nimewaambieni mkae ndani yangu ili muwe na amani. Tukae ndani ya Yesu ili tuweze kuwa na amani. Yesu anasema hapa duniani mnamo dhiki. Yesu aliishi hapa duniani unapoishi, lakini anasema hapa duniani imo dhiki, lakini anasema jipeni moyo, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo, usidhani dunia itakupa itakuhurumia, dunia itakufeva. Hapana, hapa imo dhiki. Yesu huyu sio nabii alikuwa anasema, wala sio mtume, ni Yesu mwenyewe anasema hapa duniani imo dhiki, hapa duniani kupo kulia, lakini kaeni ndani yangu mtaipata amani. Lakini muwe na moyo mkuu, kama nilishinda hata nyie mtashinda, hata wao utashinda. Kama Yesu alishinda hapa duniani, na yeye anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake, amani iwe juu yako katika jina la Yesu. Amani iwe juu yako katika jina la Yesu. Umekuja kanisani Jumapili leo na moyo wako umefadhaika, moyo wako hauna amani. Nimesimama mbele yako kama nabii nikikutangazia amani ikawa juu yako katika jina la Yesu. Umetoka nyumbani kwako, nyumbani kwako umeacha vita, hauelewani na mume wako, lakini nimesimama mbele yako kukwambia amani kwenye ndoa yako, amani juu yako kwa jina la Yesu. Umekuja leo kanisani, umeacha fitina, umeacha vurugu kazini kwako, hakuna amani, moyo wako unaugua, moyo wako unawaka moto, lakini nimekuja kukwambia amani kazini kwako, amani kazini kwako, amani ndani yako, uwe na amani katika jina la Yesu. Uwe na amani katika jina la Yesu. Uwe na amani katika jina la Yesu. Naongea na watu Jumapili leo, nina watu Jumapili leo, nina watu Jumapili leo. Sema kwa jina la Yesu, sitapoteza amani yangu, sitapoteza amani yangu. Ninakataa upepo wa Yeriko. Sema tena, nakataa upepo wa Yeriko. Sema nakataa upepo wa Yeriko. Mpe Bwana utukufu makofi. Mpe Bwana utukufu makofi tena. Kanisa la Bwana nisikie, nisikie vizuri. Siku moja kwenye Samueli wa kwanza 21 mstari wa 8, Samueli wa kwanza 21, Biblia inasema ya kwamba Sauli alitaka kumuua Daudi. Alipokuwa anataka kumuua Daudi, Biblia inasema kwamba Daudi akakimbia akaenda kwa kuhani mmoja anaitwa Ahimeleki. Akafika katika nyumba ya kuhani ambaye ni mtumishi wa Bwana, akamwambia, ninataka kuuawa na mimi nimekimbia, naomba unipe upanga, naomba unipe upanga. Pale anasema kwamba kuhani akaingia ndani Akamfuata akamwambia Daudi, hamna upanga, lakini upanga uliopo ndani ni upanga wa Goliath ambao wewe ulimuua, huo ndio upanga uliopo ndani. Daudi akasema, nipe huo upanga. Daudi akaushika ule upanga, lakini lengo lake sio kwamba autumie ule upanga. Kumbuka Daudi ndiye aliyemuua Goliath, lakini anaomba ule upanga aweze kushika mkononi. Daudi akakamata ule upanga akauangalia. Alipokuwa, kumbuka, amekimbia vita, akaanza kutazama. Alipoanza kutazama, akaanza kutafakari ndani yake ya kwamba kama Mungu alinisaidia likaokoka vita kati yangu na Goliati, hata vita nilivyo navyo sasa Mungu atanipa kushinda. Wapendwa, katika hali unayopitia, wakati mwingine jikumbushe mambo ya nyuma. Kama Mungu alikutoa theater ukachanwachana vipande vipande, bado ukatoka mzima, hivi vitu ulivyo navyo utashinda katika jina la Yesu Kristo. Mayalabamaratekaragatea, utashinda katika jina la Yesu. Ugonjwa na uona utaondoka. Kama alikushinda mwaka jana kukua, huu mwaka hawatakuweza, huu mwaka watakuweza, huu mwaka watakuweza, huu mwaka watakuweza, mara kesho watakuweza, watu wako wataweza. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Sema fire, sema tena fire, mara moja sema fire. Sikiliza, anashika upanga, anakumbuka kumbuka wakati yuko mbele ya Sauli, anapewa CV. Wale ambao mnaenda kuomba kazi, mnajua maana CV. Unatoa CV. Akaanza kupewa CV. CV ya kwanza, huyu jamaa hajawahi kupoteza vita. Goliath hakuwahi kupoteza vita. Mkuki na upanga alionao ni mrefu hata kukuliko wewe Daudi. Lakini Daudi akaanza kutoa na CV yake, akaanza kumwambia mfalme Sauli, sikiliza, ni kweli yule bwana ni mzoefu wa vita na kuwahi kupoteza vita, lakini mimi mtumishi wako, wakati nikiwa kijana mdogo, nikiwa machungani, nilipambana na dubu nikamuua, nikapambana na simba nikamuua, na zaidi ya yote ninaye Bwana wa mabwana. Huyu jamaa litamfanya nyama, kichwa chake litakiondoa. Ametukana jeshi la Bwana muda mrefu. Wapendwa, Mungu wako ni zaidi ya waganga. Mungu wako ni zaidi ya watu wanaokutishia. Mungu wako ni zaidi ya huo ugonjwa. Mungu wako ni zaidi ya hali unayopitia. Lord, unashinda katika jina la Yesu. Unashinda katika jina la Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Sikiliza, huyu bwana Maandiko anasema kwamba akaondoka kutoka Yerusalemu. Lakini wakati anaondoka, hakuna mahali popote ambapo inapoonyesha kwamba alienda kumwomba Mungu ili Mungu ampe divine direction, Mungu amfunulie, amwonyeshe juu ya safari na pale anapopendea. Lakini alijiondokea tu akaanza kuelekea Yeriko. Sikiliza, Mungu alimwambia Yakobo kwamba Yakobo, kaa Betheli, kaa Betheli, nijengee madhabahu, mimi Mungu nitakufanya kuwa mtu mkuu na utafanikiwa. Bwana apewe sifa. Kaa Betheli. Lakini Yakobo alisikia? Yakobo hakusikia. Akasikia siku moja mwanaye aliyompoteza bali Yusufu yuko Misri na Mungu amemwinua ni waziri mkuu.
Wake, nendeni mkanunue chakula. Wakaenda kanunua, wakarudi. Wakaenda siku ya pili wakanunua, wakarudi. Siku ya tatu wakarudi. Baadaye wakajua kabisa yule anayewauzia chakula ni mwanae, ni ndugu yao. Wakaja wakampasha habari mzee Yakobo. Yakobo alipoambiwa kwamba mwanao anakuhitaji, Yakobo akabeba kila kitu. Kashasahau maagizo ya Mungu. Mungu anamwambia kaa Betheli. Yeye akaenda Misri, akaenda kukaa Misri. Hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha wana wa Israeli kukaa utumwani kwa miaka 430, kwa sababu hakumuuliza Mungu kwamba liende au lisiende. Yeye akaondoka akaenda. Ushawahi kuona mtu anaenda kujenga sokoni? Yaani umeenda soko, manake watoto wake walikuwa wanaenda kununua mahindi wanaleta. Wanaleta. Yeye akaamua kuhamia sokoni, aende kujenga sokoni. Aenda kajenga Kilombero sasa. Hey. Kajenga kuona mtu anaenda kujenga sokoni, sie kuona. Lakini Yakobo anahamia sokoni, akaenda kuishi huko, ikawa chanzo cha yeye kukaa na watoto wake wote miaka 430. Alisahau Mungu alimwambia kaa Betheli nijengee madhabahu. Kabla maamuzi magumu, zungumza na Mungu kwanza. Wengi tunakurupuka, hatuongei na Mungu, tunakurupuka tu kwa sababu unavutwa na tamaa zako na hisia zako. Unataka kuonekana mtaa mzima na umeolewa, umevaa shela, unaamua kujitumbukiza, unaona kama miaka inakukimbia. Bwana, huyu miaka bado upo sana. Hujanielewa, ni kama unataka kuondoka kesho. Upo sana. Haleluya. Bwana po sifa. Yaani hapa duniani hujawahi pasa. Kwanza hata nusu hujafika bado. Haleluya. Bado maana hata bonus bado. Maana Mungu mpaka akupe bonus, umefanya kazi ya Mungu sana. Mungu lazima akupe bonus ya miaka. Usikubali kufa kizembe. Hezekia hakutaka kufa kizembe. Amen. Usife kizembe. Ukiamua kufa sasa umeamua mwenyewe. Na utatuambia una haraka kwenda wapi? Unasikia dada? Kwanza hujaoa, huna watoto, unaenda wapi baba? Hapa hapa. Bwana apewe sifa. Unaenda wapi? Bado. Lakini bado pasa. Unasema naona miaka imefika 30 40. Bana, ushasikia mimi nilikuwa naona mjomba wangu nilikuwa naangalia jana kwenye mtandao. Hey, mjomba ni babu kama mchungaji. Ndio anaoa. Hey, ameoa ni mchungaji. Ukiona hilo shela hilo limemkubali yule bibi. Lakini ndoa tayari imefungwa ndoa. La miaka wana zaidi sijui wanalinga. Kumbuka huyu ni mjomba kabisa. Tumbo moja na mamangu. Ndio anaoa sasa. Na ngoma imekaa fresh. Sasa wewe hata una miaka 20 tu unaona kama umepitwa, hujapitwa bado. Pilau yako tutaila katika jina la Yesu. Usifanye haraka kabla kumuuliza Mungu. Nimeweka na watu wengi sana kwenye ndoa, lakini wanalia why? Hawakupata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Kabla maamuzi magumu, mwanangu, zungumza na Mungu kwanza akupe mwongozo. Ukiona si temana naye, Mungu akikuonya achana na huyu mtu, usiambatane naye, temana naye mapema, achana naye mapema kwa upe. Usipoachana naye leo utalia kesho, au utalia katika siku zako zote za maisha, utakuwa unalia. Mimi niliwahi kuona mama zangu, mimi mama zangu Alikuwa anaomba. Kumbuka mzee alikuwa anampigisha kazi kama punda. Tumbako hiyo. Oh, nasikia tumbako. Uliza watu wanaolima tumbako utasikia. Kilimo cha tumbako kilivyo kigumu. Wanapigisha kazi kama misukule. Nilikuwa nasikia mama zangu wanaomba, sema tunamwomba Mungu amtangulize ubaba mahali pema peponi. Maana mnahenyesha tangia mpaka usiku. Mpaka usiku. Sisi tulikuwa tunaenda kuoga saa 5. Vijana wadogo hao na wakubwa. Wakubwa hawa kama kinapita hilo rika. Sababu sisi baba yangu alitanguliza watoto wa kike wote. Kwa tulibaki wadogo wadogo tu, vijana wadogo wadogo. Mpaka usiku unafanya kazi. Lakini yule anataka afe huwa hafagi. Huwa hafagi. Hafi. Haondoki. Lakini Biblia inasema huyu mtu akaondoka, lakini hakumuuliza Mungu. Ndio maana nimesema kabla maamuzi yoyote, nenda mbele za Bwana. Ongea na Mungu wako. Watu wengi wamejitundika mahali, wanateseka mpaka leo, unashindwa kujichomoa. Ongea na Mungu. Kuna watu unatembea nao, unafikiri mko pamoja, kumbe hamko pamoja. Unakula naye vizuri, unalala naye, lakini hamko pamoja. Kuna watu wanatembea pamoja, fikiri kwamba wanapenda, hawapendani. Watu washafarakana siku nyingi sana. Na kuna watu wanakutumia kama mtaji wao. Mtu anaweza kutumia kama mtaji, ananufaika yeye, lakini wewe unateseka. Yaani wewe ni mradi wao. Ndio maana Uzia, ndio maana Isaya alisema kwenye kitabu cha Isaya sura 6 ya kwamba ule mwaka ambao Uzia alikufa, mimi Isaya nalimwona Bwana. Kuna watu lazima waondoke ili wewe uweze kumwona Bwana. Bwana mpo sifa. Uzia anasema katika mstari wa 6, Uzia alipodondoka ndipo na mimi nikamwona Mungu. Maana Bwana alikuwepo mbele kama kikwazo, anashinda kumwona Bwana. Watu wanateseka, huwezi kufanya huduma, huwezi kufanya biashara, maisha yako yamedumaa kwa ajili ya mtu mmoja. Ndio maana sana nasema tangu Uzia alipoondoka, mimi Isaya nalimwona. Huyo alikuwa ni nabii. Alikuwa ni nabii kati ya manabii wakubwa kwenye Biblia. Isaya ni miongoni mwa manabii wakuu. Lakini hakuweza kumwona Bwana mpaka Uzia alipoondoka. Ndio maana mimi nakutangazia, kama kuna mtu yeyote aidha kwenye ukoo wenu, mtu mwenye nguvu kama Uzia aliyetesa familia nzima, kwa jina la Yesu Kristo, kabla mwaka hujaisha, huyu mtu afe katika jina la Yesu. Huyu mtu afe katika jina la Yesu. Hujasikia sauti yako ya kinyonge. Huyu mtu afe katika jina la Yesu. La pakaragate. Kuna watu wanakutumia pesa, lakini wewe ni kama kimbola kwao, wanakuonyesha wao wanafaidika, lakini wewe unateseka, watoto wako wanateseka. Kama yupo kwenye ukoo wenu, aidha nyumbani kwenu, mahali popote. Wakati tunaongea pasa, kuna kijana mmoja alikuja hapa anateseka kwa sababu ya babu yake. Babu yake anamtesa. Yaani kijana anateseka, kumbe babu yake anaenjoy. Watu kama hao wafe katika jina la Yesu Kristo. Wafe katika jina la Yesu Kristo. Watu wengine sisikii sauti zao. Wafe katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza mtu yeyote kwenye ukoo mwenye nguvu, mtu yeyote anayetumia uchawi, uganga, anayetesa familia nzima, watoto Naongea kitu ninachokijua. Ndio maana wakati mwingine napenda kuitoa mifano yangu binafsi ili upate kuelewa. Ukoo wetu mzima, ukoo wetu mzima, hasubutu mtu, tunaishi wote kama achana hapa mjini imetawanyika, sisi tunaishi pamoja. Husubutu kwenda katika nyumba ya mtu kwenda kunywa hata maji, husubutu kwa wakati kama hii waposa kuingia tu kwa nyumba kunywa maji, husubutu. Kila mmoja ni witch, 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 hallelujah, witch. Hata yule bibi niliombea amekufa juzi yule witch, hiyo siku amekata moto, ameenda pale binti mmoja tu ambaye ni mwana, akaenda akachukua nguo yake katokomea nayo kibabe. Haikupita siku mbili, bibi ya watu kata moto. Husubutu kwenda katika nyumba ya mtu kunywa maji. Ishoambia boma zetu ni kubwa kubwa. Babangu mmoja ana wanawake 7, babangu mwingine wanawake 2, mwingine wanawake 3. Kwa wote ni 3, sio chini ya 3 4. Wote tunakaa tu eneo moja, sio kwamba ni eneo moja tu, lakini kila mmoja ni witch. Tumaka anapokuwa anasema yoyote anayetumia uchawi kwa ajili ya familia zetu, huyu afe. Ni kweli afe, afe kwa jina la Yesu. Afe katika jina la Yesu. Kama hutaki afe, unashirikiana naye wewe pia ufe kwa jina la Yesu. Hata huna amina yako, umefunga mdomo, unashirikiana naye. Sema tena kwa jina la Yesu. Mtu yeyote kando kwa wangu, kando familia, anayetumia uchawi, anayetumia uganga kwa ajili ya kutesa watoto wangu, maisha yetu, majira ya magonjwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, linamtafuta, linamkamata, linamfunga, linamfunga, linatangaza afe, Jesus name, Jesus name. Amen. Wapendwa, nisikilize. Huwa hatuachi kuomba kwa sababu tumechoka kuomba. Tunaacha kuomba kwa sababu tuna amani ndani yetu. Unaposikia amani ndani, kuna viashiria vingi, alama nyingi za kiroho zinazokuthibitishia ya kwamba hitaji lako limejibiwa. Amen. Hatuachi kuomba kwa sababu tumechoka, lakini tunaacha kwa sababu ndani yetu tumesikia tuna amani. Amen. Ukisikia amani, na kile jambo Bwana amelisuluhisha tayari. Bwana apewe sifa. Biblia inasema huyo bwana akatoka Yerusalemu, njiani anakutana na wanyang'anyi. Wale wanyang'anyi wakampiga. Biblia inasema ya kwamba wakamwacha anakaribia kufa. Walipomwacha anakaribia kufa, wakakimbia wakaondoka wakaenda. Akapita pale njiani kuhani ambaye ni mtumishi wa Bwana, kwa sasa unaweza ukasema ni mchungaji. Mchungaji akapita akamwona, akapita zake pembeni, akaishia. Lakini wengi wangedhani kwa kuwa ni mtumishi wa Bwana basi atamhurumia, lakini hakuweza kumhurumia. Aliona ameanguka pale na majeraha, ameumizwa na watu wabaya, lakini wakapita pembeni. Inatosha kukutokea, umepita mahali, umeenda labda kusalimia au tatizo limekupata, unahitaji tu hata lifti, usiku giza limeingia, watu wanakupita, wanafikiri wewe pia ni mtu mbaya, na ambaye anataka shida. Hakuna anataka shida, wanaondoka, wanapita pembeni, wanakwenda. Lakini Biblia inasema kwamba akapita mtu wa pili ambaye ni Mlawi. Mlawi naye alipomwona akapita pembeni. Walawi na kina nani? Kumbuka Lawi ni mtoto wa Yakobo, ni miongoni mwa makabila 12 ya Israeli. Na katika kabila la Lawi ndio kabila ambalo Mungu alikuwa anatoa watumishi wa Bwana, anatoa waimbaji. Wana wa Asaf wametoka ndani ya Lawi. Watu waliokuwa wanalibeba sanduku la agano ni uzao wa Lawi. Lakini wale watu ambao walitakiwa muone huruma wakapita pembeni, wakamwacha na majeraha yake. Lakini Biblia inasema akapita mtu mwingine ambaye anaitwa ni Msamaria mwema. Huyu alipomwona, Biblia inasema akamhurumia, akasimamisha usafiri wake. Biblia inasema akasimamisha punda, lakini katika nyakati hizi unaweza ukasema kwamba akasimamisha gari lake au akasimamisha pikipiki yake. Zamani magari hayakuwepo, unatumia usafiri wa punda. Kwa akasimamisha punda wake, kisha akamwendea. Biblia inasema akampa huduma ya kwanza, akamtibu yale majeraha yake. Baada ya huduma ya kwanza akamnyakua, akamweka juu ya punda wake, akampeleka mpaka hospitali. Alipompeleka hospitali, akamwambia yule daktari, bwana sikia, huyu bwana namwacha hapa, lomba umhudumie kwa gharama zote, kama ni matibabu mtibu, kama ni chakula mpe, pamoja na gharama zingine zinaweza zikainuka katikati hapa, mimi naondoka, lakini nitakaporudi nitakulipa gharama zako zote, nitakulipa gharama zako zote. Hamjui, hawajawahi kuonana. Yamkini kuhani anaweza kawa anasali kanisani kwake, lakini huyu Msamaria mwema alikuwa hamjui. Mungu akamwinulia mtu wa kumsaidia. Wapendwa, unaweza ukawa na mapito, watu wakawa wanakupita kana kwamba hawakujui. Kile unachoishia unachokwambiwa sorry, Pole pole mpendwa, Mungu atakufungulia mlango. Tutaendelea kukuombea. Wanapita na kwenda, lakini katika hali ya uhitaji, unahitaji msaada, lakini mtu anakwambia pole, hicho ndicho nachoambulia. Lakini mtu kunyosha mkono akushike, hamna. Huyu mtu amejeruhiwa, anakaribia kufa, hahitaji pole, anahitaji matibabu, anahitaji bili yake ilipwe ili aweze kutoka. Wapendwa, unahitaji Mungu akuinulie mtu akukusaidia. Unahitaji Mungu akuinulie mtu akukusaidia. Una uwezo kutoka kwenye dimbwi, kwenye shida, tabu, ndugu zako mliozaliwa nao tumbo moja wote wakaingia mitini, usimuone hata ndugu mmoja. Siku hizi wanasema watu wa nje ni wazuri kuliko ndugu uliyezaliwa naye tumbo moja, maanake wanaweza kuona wakakuacha. Ushawahi kusikia mtu anakwambia ndugu zangu ni matajiri, ndugu zangu wana mali, wana magari, wana majumba mazuri, wana maisha mazuri, lakini mbona wewe unateseka? Kwa nini wewe unateseka? Kwa nini wewe unateseka? Unashindwa kumwelewa yule mtu, lakini ndugu zake wote wana maisha mazuri, lakini mbona wewe unahangaika? Kwa nini unahangaika? Huna mtu akukusaidia. Wale uliodhani kwamba kukusaidia hawakusaidii, lakini Mungu akamwinulia huyu mtu, mtu wa kumsaidia. Jumapili ya leo tunapoenda kuomba, tunakwenda kumsihi Mungu. Mungu, niinulie mtu wa kunishika mkono. You need somebody. Unamhitaji mtu, unamhitaji mtu. Mtu mmoja tu anaweza kamaliza shida zako zote, kila kitu kikaisha, shida zako zote akazifuta. Unahitaji mtu. Ndugu zako wanaweza kukuacha, kila mmoja anaweza kukukimbia, na wakiona hali yako ni mbaya, hata walao wanaweza kukukimbia. Jana nilikuwa napigiwa simu na shemeji yangu mmoja, ananiambia kwamba ndugu dada mmoja yuko pale Tarime pale, ananiambia mtumishi wa Mungu, nimeamua kukupigia simu. Rabagadia sopragadosa sayadado salarate lebabayata lakrato salare lebabarato salarate rebebeketo salate. Taka twende mbele za Bwana, taka twende mbele za Mungu, taka tuongee na Mungu wetu aliye hai. Watu wanawaona waweze kutumaini langu kwa wanadamu, nikadhani watanisaidia nipate kazi, kumbe Mungu wangu ni kule. Nimegundua kwamba kwao hakuna tumaini. Wameniita tauni Jehova. Sasa nainua macho yangu juu, nikuangalie wewe peke yako, niangalie macho yangu juu, ili wewe peke yako nisaidie. Niliweka tumaini langu kwa mtu mmoja ambaye nilidhani ya kwamba ni mwaminifu kwangu, nikafungua moyo wangu nikampa maisha yangu, lakini ikafika mahali akanisaliti akaondoka. Nimebaki na wewe peke yako Yesu, nimebaki na wewe peke yako Yesu. Wanadamu ikonga pele kiti chako cha enzi, ikonga pele kiti chako cha enzi. Tunalia na wewe Bwana Bwana, tumebaki na wewe Yesu, tumebaki na wewe Yesu, tumebaki na wewe Yesu. Ila anaweza kunitoa, ila anaweza kunivusha Bwana. Ni nani Jehova, ni nani? Ni nani Baba yangu, ni nani? Ni nani Yesu anisaidie? Hali yangu ni mbaya Bwana.
Bwana, usikawie, usikawie Bwana, usikawie. Yawe, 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 Yawe. Limeitwa ukiwa mfalme milele, limeitwa mtu asiyekuwa na kitu, limeitwa Bwana majina yote, limeitwa majina yote Bwana. Watu wamelitolea mifano mbalimbali. Nalia na wewe Jehova, nalia na wewe Mesaya wangu, nalia na wewe Yesu Kristo. Kwako kuna amani Jehova. Mwanadamu anguka mbele za Bwana, mwanadamu anguka mbele za Bwana, omba vumbi ya nchi tu, anguka mbele za Bwana, acha sharabu na mafuta unajipaka, anguka mbele za Mungu wako, anguka mbele za Mungu wako, acha kujiona wewe mzuri, anguka mbele za Mungu wako. Walikuwa wazuri kama wewe, waliondoka wakapita kama maua. Wanadamu ni maua tu, anguka mbele za Mungu wako, lia mbele za Mungu wako, lia na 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 Mungu wako. Oh. Sabayane lebabayakaragatu mayatalabaраrosa lekaragatalaba. Ninajua wenye shida wataomba, lakini wale walio salama wataomba kabisa. Kama na Yesu alisema ya kwamba mgonjwa ndiye anatafuta daktari, lakini wale walio wazima hawana haja na daktari kabisa. Wale ambao shida zimewafika watalia na Mungu wao. Umeangalia mashariki, haujaona kukusaidia. Umeona kusini, haujaona msaada wowote. Inua macho yako kwa Bwana, lia na Bwana, lia na Bwana, lia na Bwana.
Sokoto. Rapa lekete. I decree and declare, I release the power and anointing of Jehovah upon your life. Release the touch of God. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu na moto wa Mwana-Kondoo. Peace be with you. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shakababababa.